الحمد لله، الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم، والصلاة والسلام على رسول الله محمد المتمم المكارم الأخلاق، وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. أشكر يا الله سبحانه وتعالى، sifa kamilifu na njema anastahiki ya Rabbul Izzati wal Jalal, yeye ambaye alimuumba mwanadamu katika maumbile yaliyokuwa mazuri, alimuumba mwanadamu kwenye asili iliyokuwa njema, alimuumba mwanadamu kwa uzuri bila shaka. Sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, ambaye alikuja kwetu kutimiza tabia zilizokuwa njema, kutufunza mwenendo uliokuwa mzuri na mwenendo uliokuwa sahihi ambao Muislamu anatakikana kushikamana nao katika maisha yake bila shaka. Yeye pamoja na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho, siku ambayo mwanadamu hazitomfaa mali zake wala watoto wake na watu wake na kadhalika, isipokuwa yule ambaye atakayeelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa amesalimika, yuko na moyo uliokuwa mbali na umesafika, umesalimika kutokana na machafu, kutokana na maasi. Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ambayo aliwataja watu wa aina saba, ambao watakuwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, siku ambayo yauman la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hapatakuwa kivuli isipokuwa ni chake Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama miongoni katika kundi saba hizo au watu aina saba, Mtume anasema warajulani tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, na watu wawili ambao watakaopendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakakusanyika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakatengana kwa ajili ya Rabbul Izzati wal Jalal. Mapenzi yao kwenye kuyaweka mapenzi yao hayakuweka maslahi baina yao, mapenzi yao hayakusimamia kwenye maslahi fulani ya kidunia, bali mapenzi yao wameyaweka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na maadamu mapenzi yao wameyaweka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakikusanyika ukiwaona wako pamoja, basi wako pamoja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa kwamba patalazimika kutengana, watatengana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana watu hawa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amewaeleza kuwa wako katika hii ofa ya kuwa chini ya kivuli cha Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama. Na hii moja ni dalili ya kuwa Allah amewaridhia bila shaka kwa kitendo cha wao kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana na kutengana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tofauti na nyakati ambazo tulizomo ndani yake, tofauti na watu leo mwenendo ambao tunakwenda ndani yake. Mapenzi yetu yamejengeka kwenye maslahi ya kidunia. Leo ukiwaona watu wako wawili wako pamoja, hakuna kingine ambacho kimewakusanya isipokuwa ni dunia. Leo ukiwaona watu wamekusanyika zaidi ya wawili, watatu na kadhalika, ujue kilichowakusanya ni dunia, wala sio Allah subhanahu wa ta'ala. Ni wachache ambao wanakusanyika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna wale ambao kiuinje dhahiran, ukitazama kile ambacho kinachowakusanya kiuinje unaiona ni dini, lakini ndani ya nafsi zao hakuna dini, ni maslahi ndiyo ambayo yanatembea. Tayari wamejikusanya kwa ajili ya dunia, wala sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wamependana na wakadhihirisha mapenzi kwa ajili ya dunia na wala sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ametutaka sisi mapenzi yetu yasimamie kwenye misingi sahihi, mapenzi yetu yasimame kwa ajili yake Allah subhanahu wa ta'ala, Kama utampenda mtu mpende lillah. Ukimfanyia mtu wema mfanyie kwa ajili ya Allah, usimfanyie wema kwa kutarajia malipo kwake. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura, hakika sisi tunakulishizeni, tunakupeni chakula, tunakusaidieni nyinyi. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatuhitaji malipo kutoka kwenu wala shukurani, malipo tunataraji kwa Allah. Ukinirejeshea wema si mbaya, ni vizuri, nawe pia utapata fungo lako kwa Allah. Lakini mimi ninapokutendea jema sifanyi kwa kutarajia wewe unirejeshee jema, matendo yangu natarajia kwa Allah. Leo ukiona tunapeana kwa sababu nampa huyu kesho atanipa, kwa kutarajia kesho na wewe akupe. Namsaidia fulani na mimi kesho atanisaidia. Hapana kufanya hivyo ndugu yangu Muislamu, we fanya lillah, fanya kwa ajili ya Allah. Msaidie ndugu yako Muislamu kwa ajili ya Rabbul Izzati wal Jalal. Msaidie asiyekuwa Muislamu kwa kutarajia malipo kwa Allah. Ikiwa kwamba atakurejeshea wema kwa ule wema ambao waliokufanyia ni vizuri, lakini wewe usifanye jema lako kwa kutarajia malipo kwa yule ambaye unayomfanyia wema. Na mara nyingi tunaowatendea wema ndio ambao wanaturejeshea mabaya. Hiyo ndiyo inatokea mara nyingi. Kwa hiyo mwanadamu siku zote tambua ya kwamba ridha nnasi ghayatun la tudrak, kuwaridhisha binadamu ni lengo lisilotimia. Utamfanyia mengi, utasema namfanyia anipende, namfanyia aniridhie, namfanyia ili aweze kuwa karibu yangu. Yawezekana huyo huyo kesho ndiye anakurejeshea ubaya. Yawezekana huyo huyo kesho ndiye anawasaidia maadui zako kukuangamiza. Ndugu yangu Muislamu, ikiwa kwamba wema wako uliufanya kwa maslahi ya kidunia, ukiwa kwamba wema wako uliufanya kwa kutegemea kurejeshee mazuri wema kama ulivyomfanyia, baada ya yeye kukufanyia action utaanza kujutia wema wako ambao ulimfanyia, na thawabu hupati kwa Allah, thawabu hupati kwa Rabbul Izzati wal Jalal. Allah ametutaka tutakapofanya jambo tufanye kwa ajili ya Allah. Idha fa'alta shay'an faf'al lillah, utakapofanya jambo fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika wanadamu hakuna ambacho watakachokunufaisha mbele ya Allah. Hakika wanadamu hawana uwezo wa kukudhuru kwa chochote mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama majini na binadamu watakusanyika waweze kukunufaisha na chochote, hawawezi wakakunufaisha na chochote isipokuwa kile alichokiandika Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama majini na binadamu watakusanyika hawawezi kukudhuru kwa chochote isipokuwa kile ambacho Allah amekiandika. Ndugu yangu Muislamu, tengenezeni mapenzi yenu baina yenu, tengenezeni mapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kaa pamoja na mtu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtazame yule ambaye unaelekeza mapenzi yake kwako, unaelekeza kwa maslahi ya kidunia, unayaelekeza kwa kutarajia maslahi ya kidunia, au unaelekeza kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika mapenzi yenye kudumu na mapenzi yaliyokuwa sahihi, mapenzi ya ukweli ni yale ambayo watu wamependana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndiyo mapenzi ya ukweli. Lakini mapenzi ambayo yamesimamia kwenye masalih, yamesimama kwenye maslahi, idha intahatil masalihu, pindi ambapo maslahi yatakwisha, intaha alhubbu, mapenzi yataondoka bila shaka, kwa sababu kile ambacho ni nguzo ya yale mapenzi kimeondoka, na yale mapenzi hayatokuwa tena na nguvu. Lakini ikiwa tumependana kwa ajili ya Allah, hakika Allah siku zote yupo ila yaumil qiyama. Allah yupo, Allah hataondoka, Allah yuhai, Allah yupo na wala hafi. Tukipendana kwa ajili ya Allah, hayo ni maslahi yenye kudumu. Allah yupo siku zote, lakini maslahi ya kiulimwengu yawezekana leo lipo, kesho halipo. Tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, aqulu ma tasma'una wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.
Rabbul Izzati wal Jalal, sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu Waislamu, tunarejea tena kuwakumbusha na kukumbusheni nyinyi na kuikumbusha nafsi yangu pia ya kuwa mapenzi yetu baina yetu tuyajenge kwa misingi sahihi, tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama aliyatoa maelekezo baina yetu, kitu ambacho tukikifanya itakuwa ni sababu ya sisi kuyapata mapenzi mazuri baina yetu, mapenzi ya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, wala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum. Anawaambia masahaba zake, je, ni kuonyesheni jambo ambalo mkilifanya mtapendana, yatakuwa mapenzi mazuri baina yenu. Masahaba wakamwambia Mtume awaeleze jambo hilo. Mtume akiwaambia, afshu salama bainakum, toleaneni salamu baina yenu, zagazeni salamu baina yenu. Salamu inaongeza mapenzi, mtolee salamu ndugu yako Muislamu. Acha kibri, acha kujiona ya kwamba wewe ni bora kuliko wengine. Mtolee salamu ndugu yako Muislamu, sio unamtolea salamu leo, ibada ambayo umeifanya kesho unaanza tena kuizungumzia maneno. Ni makosa kufanya kitu kwa ajili ya Allah alafu unakifuatisha na maneno. Wewe kama umemtolea salamu kwa ajili ya Allah na malipo yako umeyapata kwa Allah, hata kama hakuitika, shida iko wapi? Umemtolea salamu kwa ajili ya Allah, unategemea malipo kwa Allah, malipo yako kwa Allah umeyapata, hata kama yeye kesho hakukuanza salamu, shida iko wapi ndugu yangu Muislamu? Mpaka mtu anaanza kusema kila siku mimi tu, mbona mimi ndo naanza kumtolea salamu, yeye hawezi akaanza kunitolea salamu. Je, unalifanya kwa ajili ya kurejeshea au unalifanya kwa ajili ya fanya kwa ajili ya Allah na malipo yako yapo bila shaka. Fanya kwa ajili ya Rabbul Izzati wal Jalal, usifanye tu kwa sababu na yeye akurejeshee mfano wa kile ambacho ulichomfanyia, mfano wa kile ambacho ulichompa. Hapana, wewe fanya tu kwa ajili ya Allah. Akiwa ni mtu mzuri atakurejeshea, atakurejeshea wema, atakurejeshea mazuri. Lakini wewe mwanzo ulipofanya jema lako usiweke matarajio ya mia kwa mia ya kuwa atanirejeshea jema. Fanya tu mazuri, atajikausha leo, kesho, kesho kutwa, lakini ipo siku mapenzi yatajengeka baina yenu. Toa salamu kwa ajili ya Allah, toa salamu kwa ajili ya Rabbul Izzati wal Jalal. Hiyo salamu ambayo unaitoa usiitoi kwa ajili ya maslahi. Wewe kama unadai salamu, yawezekana tukawa na mashaka na hiyo salamu yako, inawezekana ni ya maslahi ya kidunia, sio kwa ajili ya Allah, kwa sababu unaanza kudai mbona yeye anianzaje? Yani bimaana unaona, unaanza sasa kuona ya kwamba ni kujidhalilisha kumtolea ndugu yako salamu. Sio kujidhalilisha, haya ndiyo mapenzi. Mtolee salamu ndugu yako Muislamu, msalimie hata yule ambaye unamuona kwamba ni dhalili, msalimie kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume ametupa siri ya mapenzi, afshu salama bainakum, tengenezeni, toleaneni salamu baina yenu. Hii ni moja katika njia za kutengeneza mapenzi baina yenu. Ndugu yangu Muislamu, tushikamane na mwenendo aliyotuachia Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, tushikamane na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, enyi watu tumekuumbeni jinsia mbili, wanawake na wanamume. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukakujalieni mataifa tofauti tofauti na makabila tofauti tofauti, litaarafu, ili muweze kujuana, ili mtambuane. Allah akasema inna akramakum inda Allahi atqakum, mbora wenu kwa Allah ni yule ambaye ni mcha Mungu. Halitazamwi taifa, huyu anatoka taifa fulani, halitazamwi kabila, huyu ni kabila fulani ndiye bora mbele ya Allah. Hapana, aliye bora ni yule ambaye ni mcha Mungu mbele yake Rabbul Izzati wal Jalal. Tabia iliyokuwa njema, tabia iliyokuwa nzuri, jenga mapenzi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume akatufunza tabia iliyokuwa njema na kujenga mapenzi kwa ajili ya Allah. Hii ni moja katika tabia zilizokuwa nzuri, tabia zilizokuwa bora kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah.
Mko na tabia njema, kiigizo kilichokuwa kizuri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ambaye alitufunza tabia iliyokuwa njema, aliyetufunza tabia ya kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah akatuthibitishia ya kuwa msiweki dharau baina yenu, wala hayo mataifa ambayo niliyaweka baina yenu na makabila ambayo niliyaweka baina yenu sio kigezo cha kuonekana ubora wa mtu. Huyu ni mweupe ni bora kuliko huyu mweusi, huyu ni mweusi ni bora kuliko yule mweupe. Hivyo sio vigezo vya kuonekana ubora wa mtu. Allah anasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika yule ambaye ni mbora wenu mbele yake Allah ni yule ambaye ni mcha Mungu kuliko wengine. Huyu ndiye ambaye ni bora kuliko wengine. Muislamu hapaswi kusifika na tabia zilizokuwa mbaya. Tabia za ubaguzi ni uchafu kabisa, tabia za ubaguzi. Leo utamkuta Muislamu anamwambia Muislamu mwenzake, sisi tuko hapa Burundi, anamwambia wewe Mtanzania, wewe rudi kwanza kwenu kwanza, unakuja kujishebedua shebedua hapa katika nchi ya watu, unakuja kujiona mwamba kwenye nchi ya watu, rudi kwanza kwenu. Wewe sijui Mkongomani, wewe sijui mtu gani wewe. Yani huyu ukabila, dini yetu ya Uislamu imeuharamisha kabisa, na Allah akatuonyesha ya kwamba kututofautisha makabila tofauti, kututofautisha mataifa tofauti ni ili tuweze kujuana, tutufahamiane, na mbora mbele ya Allah ni yule ambaye ni mcha Mungu. Leo ukabila umeingia mpaka kwenye dini. Kuna baadhi ya misikiti ukifika utateremkwa na machozi. Huyu ni étranger, msimpe uimamu huyu, sio mtu wa hapa. Allah anawaona. Ipo siku mtakutana na Rabbul Izzati wal Jalal. Ipo siku Allah atakuulizeni. Allah subhanahu wa ta'ala, dini ya Uislamu mbora kwetu sisi ni yule ambaye ni mcha Mungu, yule ambaye yuko karibu na Allah, huyo ndiyo mbora wetu. Haijalishi wewe una kabila gani, haijalishi wewe unatoka kwenye taifa gani, wewe ni Mwarabu, wewe ni Mwafrika, sijui wewe ni mzungu, hivyo ni vya kwako wewe. Hiyo ni kitu ambacho kinatufanya tukutambue tu, tukujue huyu ni Mwarabu, huyu ni Mwafrika, huyu sijui ni mzungu. Hivyo ni vitu ambavyo ni presentation yako tu ambayo inakutambulisha wewe, lakini sio kigezo cha kuwa wewe ni bora kuliko mtu fulani. Eti mimi ni Mwafrika ni bora kuliko wale, mimi ni mzungu ni bora kuliko wale, mimi ni Mwarabu ni bora kuliko wale. Allah ametuambia ya kuwa mbora wenu ni yule ambaye ni mcha Mungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haina haja ya kubaguana, haina haja ya kujiona bora na kuwa na kiburi na kutokupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumejengea mapenzi yetu kwenye makabila. Huyu ni Mrundi mwenzangu tampenda, huyu ni Mkongomani mwenzangu tampenda, huyu sijui ni Mnyarwanda mwenzangu tampenda, huyu sijui ni Mganda mwenzangu tampenda, huyu ni Mkenya mwenzangu tampenda. Tumejenga mapenzi, msingi wa mapenzi yetu ni maslahi ya kidunia. Huyu ni kabila langu, lazima nimtetee, hata kama amefanya mabaya unamtetea kwa sababu ni wa kwako. Misingi iliyokuwa sahihi imeondoka kwa watu, misingi iliyokuwa bora ambayo tumefunzwa na dini. Mapenzi ni kwa ajili ya Allah, tupendane kwa ajili ya Rabbul Izzati wal Jalal, wala sio ukabila na kadhalika, wala sio kwa sababu tu kuna masilahi ya kidunia yako hapa nimeyaona ndio nitengeneze mapenzi na huyu mtu. Unampenda tu kwa sababu ya masilahi yako, wala haumpendi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa kwamba mtakusanyika kwa ajili ya dunia, basi mtatofautiana kwa ajili ya hiyo hiyo dunia, na ikiwa kwamba mtakusanyika kwa ajili ya Allah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwekeeni baraka katika mikusanyiko yenu, katika kuungana kwenu. Tupendane kwa ajili ya Allah, tuwe na tabia iliyokuwa njema, na miongoni mwa tabia zilizokuwa njema ni kupendana kwa ajili ya Rabbul Izzati wal Jalal, kupendana kwa misingi iliyokuwa sahihi. Maslahi weka kwanza pembeni, hayo mengine ni vitu ambavyo vinaweza vikapatikana leo, kesho hakuna. Hiyo ni kawaida mwanadamu. Wa tilka alayamu nudawiluha, na yale masiku tunayabadilisha baina nas, baina ya watu. Leo wewe nimekuona ni wa kawaida, kesho utakuwa unanitazama ukiwa kama kiongozi wangu, ukiwa kama tajiri wangu, ukiwa kama mtu fulani ambaye una cheo fulani. Yote hayo yanawezekana.
Yule ambaye unamuona leo ni mdhalili, kesho yawezekana akawa ni mwenye nguvu. Yule ambaye unamuona leo ana nguvu, kesho anaweza akawa ni dhalili. Hayo yote ni mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haina haja ya kuwa vigezo hivi vya kidunia, vya kiulimwengu, vyeo, mali, sijui heshima, sijui nini, ndivyo ambavyo vionekane kuwa ndio vigezo vya mtu kuwa bora. Vigezo vya mtu kuwa bora ni mtu kuwa mcha Mungu mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala na kuelekea kwake Rabbul Izzati wal Jalal. Ibadallah, waja Allah subhanahu wa ta'ala, tumsalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin ya rabbal alamin. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha.